Huwezi kutisha viongozi wenzako. Mimi shida ambaye ninayo na ndugu zetu ndani ya chama cha ODM ni kwamba hakuna siku wamejaribu hata siku moja kutushawishi kwa nini wanaona njia hii ni bora kushinda njia hii. Siasa ni ushawishi, lazima uniambie, kwa sababu sisi baba alitufunza ya kwamba chama chetu ni cha maadili, na haya maadili yanajulikana. Viongozi wenzangu, baba alisema chama chetu kiheshimu demokrasia kwanza, chama na serikali ambayo tunaweka iheshimu haki za kibinadamu, na mwisho kabisa uhuru wa wananchi. Sasa ukiniambia unataka kuzungumza na watu fulani mtengeneze mkataba, lazima uniambie hao watu na sisi maadili yetu kama inafanana. Nyinyi vile mnajua ambaye serikali ya UDA ambaye iko hapa, serikali ya UDA iko na maadili inafanana na ODM. Hawa ndio kwenye kuhujumu demokrasia kila siku. Wanashika vijana wetu eti kwa sababu mtu ameandika kitu kwa Facebook unatumiwa polisi na DCI. Hao ndio watu tunaambiwa maadili yetu inafanana na wao. Maadili yetu haifanani. Baba told us to have conversations with like-minded political parties. You must persuade me. Uniambie kama kweli maadili yetu inafanana na zile vyama ambavyo wanatutuma kule. Mimi naomba familia ya Mheshimiwa Raila Odinga iheshimiwe. Familia ya Baba Raila Amolo Odinga iheshimiwe. Kama hukuwa na nguvu ya kuingililia Mama Ida ama kuingililia Winnie Odinga ama watoto wake wengine wakati baba alikuwepo, hiyo nguvu umetoa wapi ya kuwaingililia?